Mheshimiwa Spika, naomba tuzungumzie upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma. Serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba nchini, ambapo hadi kufikia Juni 2021 hali ya upatikanaji wa dawa muhimu aina 312 katika vituo vya huduma za afya imefikia asilimia 75.6. Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 191 kwa ajili ya ununuzi wa dawa, ikiwa ni asilimia 95.5 ya bajeti iliyokuwa imepangwa. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kuwa upatikanaji wa dawa endelevu katika vituo vya kutolea huduma unakwenda sambamba na uadilifu na uwajibikaji katika kusimamia mfumo wote na mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya katika ngazi zote. Hivyo basi, serikali imeendelea kufanya mabadiliko makubwa yenye lengo la kudhibiti changamoto zinazodidimiza mtaji wa dawa licha ya serikali kuongeza mtaji huo mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga shilingi bilioni 248 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma za dawa nchini vinavyomilikiwa na serikali. Aidha, vituo vyote vya afya nchini vimeelekezwa kutenga asilimia 50 ya sehemu ya makusanyo wanayopata zitumike katika ununuzi wa dawa. Kwa hiyo, nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge wenzangu na mabaraza madiwani, mwende kusimamia kwa karibu bidhaa hizi za afya na kuifanya kuwa ajenda ya kudumu kwenye vikao vyote katika maeneo yenu. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kuwa dawa ni moja ya nguzo za usalama wa taifa letu kote duniani, lakini hivyo nazielekeza kamati zote za ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya mkoa na wilaya kuifanya ajenda ya hali ya upatikanaji wa bidhaa ya afya kuwa ya kudumu katika vikao vyao. Serikali itaendelea kuwachukulia hatua watendaji ambao ni wadokozi wa dawa katika maeneo yote kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa gharama nafuu, serikali imeendelea kurekebisha baadhi ya miongozo na taratibu ambazo zilikuwa ni kikwazo kwa wawekezaji wanapotaka kuwekeza katika eneo la viwanda vya dawa na vifaa tiba. Hali hii imeboresha mazingira ya uwekezaji, ambapo katika kipindi cha Julai 2020 hadi Juni 2021 idadi ya viwanda vinavyotengeneza dawa vimeongezeka na kufikia 11 kutoka viwanda 9 kwa mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Spika, pamoja na viwanda hivyo 11 vilivyofikia hatua ya umaliziaji uzalishaji wa dawa, kuna viwanda vingine 16 ambavyo bado vipo kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Aidha, viwanda vya ndani vya kutengeneza vifaa tiba vimeongezeka hadi kufikia viwanda 15 kutoka viwanda 6 vilivyokuwepo mwaka 2019. Lakini vile vile viwanda vidogo 181 vya vitakasa mikono, viwanda vidogo 77 vya barakoa na viwanda 23 vya maji tiba vimeanzishwa na vinazalisha bidhaa hizo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kubuni mikakati ya kuboresha upatikanaji wa bidhaa za afya, ikiwemo kuhakikisha hospitali zote za rufaa za mikoa nchini zinaanza kuzalisha bidhaa za afya hasa maji tiba. Aidha, serikali ipo katika hatua za mwisho za kuanzisha viwanda vya kuzalisha dawa na za vidonge na vimiminika katika eneo la viwanda kule Idofi wilayani Makambako mkoani Njombe, ili kuhakikisha kwamba upatikanaji wa bidhaa hizi kwa wakati na kwa bei nafuu unajitokeza. Kiwanda hiki kitaiwezesha serikali kuokoa fedha za kigeni zaidi ya dola za Marekani milioni 15.6 sawa na takriban shilingi bilioni 36 kwa mwaka ambazo zinatumika kwa sasa kununua bidhaa hizo. Swala la bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Spika, mfumo wa bima ya afya ni mojawapo ya mifumo muhimu ya kuimarisha hifadhi ya jamii kwa kuimarisha uwekezaji katika rasilimali watu kwa hivi sasa. Kwa hivi sasa jumla ya wananchi milioni 8,224,271 sawa na asilimia 14.7 ya Watanzania wote, takriban milioni 59.4 ndio wanaonufaika na huduma za bima ya afya. Mheshimiwa Spika, kati ya wananchi waliojiunga na mfumo wa bima afya, asilimia 8 tu wamesajiliwa na NHIF, asilimia 5.4 wanahudumiwa na mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa CHF, kwa asilimia 0.3 wananufaika na huduma za kupitia NSSF na asilimia 1 wakiwa wamejiunga na bima ya afya inayotolewa na makampuni ya bima ya afya za bima binafsi za afya. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuwa wananchi wengi takribani asilimia 85.3 wako nje ya mfumo wa bima ya afya na inaendelea na hatua za kukamilisha masuala ya sheria ya bima ya afya kwa wote. Serikali katika bajeti ya mwaka wa fedha 2021/22 imetenga shilingi bilioni 149.7 Ajili ya kuwapatia bima za afya wananchi wanaotakaokuwa wametambuliwa kutokuwa na uwezo wa kugharamia malipo ya bima. Mheshimiwa Spika, mswada huo unatarajiwa kuwasilishwa kwenye bunge lako tukufu mwezi Septemba mwaka huu 2021 ili kupata ridhaa ya kutungwa kwa sheria hiyo. Nichukue fursa hii kuwaomba waheshimiwa wabunge kuiunga mkono serikali pindi mswada huo utakapowasilishwa bungeni kwa maslahi mapana ya Watanzania, kwani kutungwa kwa sheria hiyo kutamwezesha kila Mtanzania apate huduma za afya bila pingamizi cha kifedha.